The Lord.
Praise the living of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona sisikie imeni?
I don't hear amen.
Ni kama watu bado wamepoeka.
It's like people are bored.
Wacha nikwambie hivi, unafaa kumshukuru Mungu kwa sababu yuko mahali ulifaa kuwe jana.
Let me tell you one thing. You need to thank God because you are not where you were before.
Maana mahali ulikuwa jana, Mungu amekutoa mahali pale.
Because where you are, God has taken you away from it.
Na ninaongea hivyo, mtu anifungulie katika kitabu cha kitabu cha ni kitabu cha kuna Biblia yangu ilikuwa Mambo ya Nyakati wa Kwanza
Chronicles, First Chronicles,
28. Mambo ya Nyakati wa Kwanza
First Chronicles chapter 28
mstari wa 9 mpaka 10.
and verse 9 to 10.
Na nataka kuhubiri neno ambalo nasema kichwa chake
And I want to preach the Bible about
mjue Mungu wa baba yako.
know God of your father.
Huyo ndiye tu Mungu tumekuja kutangaza.
That is the God we have come to praise.
Huyo ndio Mungu tumekuja kuwaambia siku ya leo.
He is the one we have come to inform you about.
Hallelujah. 28 verse 9 to 10.
Yes. Kitabu ni Mambo ya Nyakati 28 kuanzia 9 hadi 10.
Aha.
Na Biblia inasema, nawe Sulemani mwana yenu hata milele.
Asa vizuri kwa jina la Yesu.
Mstari wa 9, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ni ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira.
Yes.
Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mstari wa 10, jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo.
Amen. Abudu na hata ninakuinua.
Worship you, lift your name.
Mali hapa Bwana ninakiri wewe ni mfalme.
Here we declare you are the Lord.
Mali hapa Bwana naigeuza kuwa madhabahu yako.
Change this place to be your altar.
Na naisema Bwana siku ya leo, kulingana na neno lako, unasema kwamba nendeni ulimwenguni kote
And I say today, according to your word, you say that go to the world
na mkawatangazia pali njema
and preach the gospel.
na mkawaambie yale ambayo ya ufalme wa mbinguni.
Tell them about the kingdom of God.
Father, I stand in this altar. Tonight, I declare your holiness. And I call upon your Holy Spirit to use me, Lord. As I spoke your word, my Father, allow your kingdom to come down and worship with us. In the name of the Father and the Son, I pray and believe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua nimeanza bila kujitambuliza.
I've started without introducing myself.
Kwa majina yangu ni Pastor Joshua Momanyi.
I'm Dennis Ochieng.
Na mimi si mgeni mahali hapa.
He is not a visitor in this place.
Hii heli nimefanya kazi ya mchengo sana.
I've worked here for so long.
Watu wengi wakiniangalia leo, wanaangalia maisha ya nyuma, watasema kunaye Mungu amebadilisha.
Many seeing me now and the life before will wonder.
Ninahubiri katika kanisa la Maranatha mchini Nyeri,
I preach in Nyeri,
na hapo ndipo ninahudumu.
and that's where I minister.
Na hawa wachungaji tunachuana na wao.
And I know these pastors.
Nao nataka kuleta ujumbe wa Bwana.
So I want to bring the gospel.
Na hili neno la Bwana linasema hivi.
And the word says,
Huyu ni Solomoni pamoja na babake Daudi.
this is Solomon and his father David.
Na tunapoelewa maisha ya Solomoni
And as we understand the life of Solomon
na tuelewe maisha ya Daudi, hawa ni watu ambao wako na maisha mazuri.
and understand the life of David, these people, they didn't live a good life.
Hawa ni watu ambao walitoka katika ndoa za nje.
They came from outside.
Daudi amezaliwa na mama wa kambo,
David was given birth from another mother,
naye Daudi amezaa mtoto kupitia mtoto nje ya ndoa.
and David also had given birth from outside marriage.
Lakini sasa hao watu wawili wako na vision ambayo inahitaji kujenga taifa.
But these two people, they have the vision that should build the nation.
Na hii vision ambayo wako nayo ni baba yake Daudi ako nayo kwa mikono.
The vision that they have is that the father of David has it in his hand.
Lakini Daudi alipokuwa nao katika mikono,
So as David had it in his hand, the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba Daudi alikuwa ni mtu ambaye amepigana vita kwa miaka mingi.
David is a person who had fought many battles before.
Ni mtu ambaye mikono yake ilimejaa damu,
His hands was full of blood.
na mikono yake ilikuwa imejaa vitu ambavyo havikamweza kujenga hekalu.
His hands was not clean that could build the temple.
Ndio sababu Mungu akamwambia
That's why God tell him,
Daudi, hautanijengea nyumba,
David, you will not build for me a house,
lakini mwanao atanijengea nyumba.
but your child will build for me.
But now wakati ilipofika
So when the time came
na Daudi ameanza kuandaa Solomoni,
and David started preparing Solomon,
ya kwamba Solomoni, mbele yako kunao kazi,
that Solomon, ahead of you there is work.
ile kazi ile uende kuifanya,
And that work you need to, for you to do it,
kuna kitu kimoja nataka ukijue,
there is something I want you to know.
na hicho ndicho kitu nimeleta maneno haya siku ya leo.
And that is the thing I've come to share.
Sijaleta ujumbe wa mafuta,
I've not come with any gospel of anointing.
sijaleta ujumbe wa vitambaa,
I've not come with information about any other thing.
sijaleta ujumbe wa kitu ambacho kitaweza kununuliwa.
I've not come with anything that can be bought.
Maana kitu ambacho nimekileta kilishanunuliwa kitambo pale Kalvari.
Because what I've brought, it was bought long time ago.
Praise the living of God.
Praise Jesus.
Daudi akamwambia Solomoni, Solomon my son,
David told Solomon, Solomon,
mjue Mungu wa baba yako.
know God of your father.
You know what? Ukimjua Mungu ambao unayemtumikia,
If you know God whom you are serving,
haijalishi ni watu wanakuchukua vipi.
it doesn't matter how people look at you.
Mimi kama Daudi nimepigana vita na sijapata fedha mingi.
I, as David, I've fought many battles, I've not received any money.
Nimepigana vita sawa,
I've fought many battles well,
lakini sijapata taji ya hiyo vita.
but I've not received the crown of the battle.
Lakini wewe Solomoni mwanangu, sikia,
But for you, Solomon, my son, listen.
utakapomjua Mungu ambaye nimekuwa nikimtumikia
When you shall know the God that I've been serving,
na umwelewe yeye ni Mungu wa upendo,
and understand that is a God of love,
umwelewe ni Mungu ambaye anayeokoa,
and understand that is a God who saves,
umwelewe ni Mungu ambaye anayebadilisha maisha,
and understand that is a God who changes lives,
umwelewe ni Mungu ambaye anayetoa mtu chini
and understand that is a God who lifts people.
na kuweka mtu mahali pa juu.
Take from down and lift up.
Solomoni, utaenda mbali.
Solomon, you will go far.
Nimekuja kunenea Solomoni wa maeneo haya.
I've come to speak the Solomon of this place.
Haijalishi ni kipi unachokipitia, haijalishi maisha yako yako wapi, lakini kuna yule aliyebeba msalaba nako mahali anaongojea, anasema mwanangu, mimi nakuongojea.
It doesn't matter whatever you are passing through. It doesn't matter how your life is. But there is a one who carried the cross. He's somewhere waiting. He is saying, I'm waiting for you.
Maandiko inasema ya kwamba anayekuwa amebeba mizigo mizito haikaribishe kwangu, nami Yesu nitampokea na kumtoa hiyo mizigo.
The Bible says, he has carried a heavy burden. Come to me, and I will receive you and take away your burden.
Nimekuja kukuambia mpendwa, ukimjua Mungu wa baba yako,
I've come to tell you, friend, if you know the God of your father,
haijalishi miungu ni ngapi imeinuliwa hapa.
it doesn't matter how many gods have been lifted in this place.
Somebody listen this carefully.
Listen to me.
Haijalishi ni miungu gani wameinua mahali hapa.
It doesn't matter which gods are lifted in this place.
Haijalishi wamekaa kwa vikao miaka ngapi.
It doesn't matter how long they have been in the meetings.
Haijalishi wametoa tabia aina gani.
It doesn't matter the course they have gone.
Nimekuja kukuambia vile ambavyo maandiko inasema the book of John 3:16
I've come to say to you, the way the Bible says in the book of John 3 chapter 16,
ya kwamba alipenda ulimwengu
that he loved the world,
na kwa sababu hiyo akamtoa mwanaye wa kipekee
and because of that he gave his only begotten Son,
ili aje asulubishwe kwa ajili yangu mimi na wewe,
that he may come and die for me and you,
ili akuja ateseke kwa sababu mimi na wewe,
that he can come and pass through difficulties because Of us.
Hiyo ndio Solomoni anaambiwa.
That is what Solomon is told.
Solomoni anaambiwa wewe ni mtumishi.
He's told you are a servant of God.
Nimekuja kuambia mtu maeneo haya, kuna kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
I've come to tell somebody here, there is something God has placed in you.
Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
There is something God has placed in you.
Watu wanaweza kuona wakuone wewe ni wa kawaida.
People can see you as useless.
A few years ago, miaka chache iliyopita, nilikuwa mahali hapa tu na nilikuwa tunakaa kama chokora.
Few years ago, I was in this place and I was like somebody is useless.
Unang'ang'ana, unatafuta kibarua kinakukosa.
I was struggling, getting a job is a problem.
Sometimes unaenda kibarua hauna lingine.
You go to job, you don't have yet.
Unafika mahali hata nyumba unafungiwa.
Sometimes even rent I can't pay.
Lakini wakati niliposikia huyu jumbe, nikaamua kukaribia kwa huyu aliyenipenda.
But when I heard this information, and I decided to follow him,
Maana yeye alionyesha upendo mara ya kwanza.
because he showed me love one more time.
Na akaniambia, mwanangu, njooni kwangu, nami nitakupumzisha mizigo uliyo nayo.
And he told me, my son, come, and I will take away your burden.
Solomoni mwanangu, sikia, hii ndilo neno ambalo Bwana ananena na wewe.
Solomon, listen. This is the word God is talking about.
Haijalishi wewe unapitia yapi, haijalishi uko hali gani, lakini mimi nimekuja tu kukuambia ninaye plani mzuri kwa maisha yako.
It doesn't matter what you are going through. It doesn't matter your situation. But I've come to tell you, I have good plans with you.
Mimi ninakuwazia mema,
I have good plans for you.
mimi ninakuwazia mema.
I have good plans for you.
Ninapokufikiria na kuwazia mema,
As I think about you,
ninapokuangalia vile nilikuumba na kuwazia mema, ninapokuangalia unapokuwa kwa kibanda chako na kuwazia mema,
as I look at you, as I look at you in your work, in your business,
ninapokuangalia unapotembea na kuwazia mema, mimi sikuwazii mabaya.
as I look at you as you walk, I think good about you. I don't think bad about you.
Lakini kinachohitajika mwanangu, nipokeeni mimi kwanza, ili ukinipokea mimi utaweza kumiliki yale ambayo nimekuwekea.
But what is needed, my son, receive me first, so that if you receive you will inherit whatever prepared for you.
Biblia inasema ya kwamba sisi tumepatiwa uwezo wa kuitwa wana.
The Bible says we have been given that power to be called sons.
Hautaitwa mwana kama hujaokoka.
You will not be called son if you have not been saved.
Hautaitwa mwana kama hujaacha njia zako za kale.
You will not be called a son if you have not lived your own self.
Nimekuja kukuambia hata sisi tunao upili, kuna mahali tumetoka, hatukuwa vile tulipo.
I've come to tell you, even for us who are preaching, there is somewhere we have come from. We were not the way we are.
Sawa, na tuona ni vijana wanaupili, tulikuwa wabaya kukuliko.
You are just seeing us as we were bad than you.
Wacha kusema wewe unavuta bangi, wacha kusema wewe ni mwasherati.
Don't say that you are using bad. Don't say that you are a prostitute.
Nimekuja kukuambia kuna yule aliyekupenda na kuna yule bado anakupenda, hata kama uko kwa hali ya dhambi, bado anakuongojea, bado anakuongojea.
I've come to tell you, there is one who loved you, and there is him who still loves you. Even though you are in sin, he still waits for you. He still waits for you.
Anasema katika kitabu cha Mathayo ya Yohana, katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 3:20,
He said in the book of Revelation of John 3, chapter 3, verse 20, I'm knocking at the door.
kwamba ninabisha mlangoni, utakayesikia sauti.
When you shall listen to the voice,
Mimi sielewi ni sauti gani utakayosikia jioni ya leo,
I don't understand which voice you will listen.
lakini nakwambia kunao sauti inayoitana,
But I'm telling you, there's a voice that is knocking.
na hiyo sauti inayoitana ni moja tu.
And the voice is one.
Haitakwambia uende kwa mganga, haitakwambia uende kwa mchawi, maana hao wachawi hawana msaada.
I don't tell you to go to the witches. I don't tell you to go to the witchcraft. Because the witches do not have help.
Vitambaa vitakupatia msaada, maji yatakupatia msaada, kila ambacho kitakupatia msaada ni Yesu Kristo anayeishi, ni Yesu Kristo anayeishi.
Handkerchiefs will not give you help. Water will not give you help. What will give you help is Jesus Christ who lives. Jesus Christ who lives.
Utakayepokea huyo Yesu na umpokee kama mwokozi wa maisha yako, yeye atakuchukua.
When you shall receive him, receive him as your Savior. He will pick you.
Akayamwambia Solomoni, Solomoni, sitaki ujue miungu mingine.
I told Solomon, I don't want you to know any other God.
Solomoni, sitaki ujue watu wengine.
Solomon, I don't want you to do any no.
Solomoni, sitaki utambue wafalme.
I don't want you to know any king.
Mfalme Solomoni, sitaki utambue pasta.
I don't want you to just know pastor.
Solomoni, sitaki ujue huyu the sister king.
I just don't want you to know the kings.
Lakini natamani Solomoni ujue,
But I desire for you to know,
my heart worship God.
moyo wangu unaabudu Bwana.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Hilo ndilo Solomoni aliambiwa na babake.
Solomon was given that word by his father.
You know, Wazazi wengi leo hii,
Many parents nowadays,
let me tell you, servant of God,
let me tell you, man of God,
if today your son or your daughter will come to you and ask you, Father, give my property. Kama baba utampatia kilicho chake, na ukimwangalia utaona mtoto ako sawa kumiliki haya. Kama yuko sawa kumiliki, utaandika chini ya wakili. Naye Yesu, naye Daudi anamwambia Solomoni, sitaki ujue wakili wa dunia.
David tells Solomon, I don't want you to know the lawyers of the world.
Wakili wa dunia watakutapeli mwanangu.
Lawyers of this world will not.
Matapeli ni wengi.
There are so many hypocrites.
Daudi yule ambaye anayemwambia Solomoni mwanae,
David tells Solomon his son,
Solomoni mwanangu, ukiaminia makanisa ya siku hizi
my son Solomon, don't trust the church of today.
watararua roho yako,
They will deceive you.
watakurarua.
They will break you.
Lakini kama utaweka imani yako
But when you will trust,
kwa ile Mungu aliyekufa msalabani, aliyenipenda mimi na anayekupenda wewe, akaamua kusulubishwa kwa ajili yangu na wewe, akapepa uchi wake mbele ya wanadamu, akadharauliwa mbele ya wanadamu.
when you will trust the one who died on the cross, the one who loved me, the one who loves you, has given himself to die because of us, carried my nakedness before, was ashamed before people.
Huyo ndiye Daudi anamwambia Solomoni amjue.
He is the one David tells Solomon to know.
Praise the living of God.
Amen.
Solomon my son,
Solomon,
mjue Mungu wa upendo,
know the God of love, know the God of peace,
mjue Mungu wa amani, mjue Mungu ambaye amebeba utukufu wa kipekee.
know the God that has carried the glory.
Solomon, let me tell you, unaweza kuwa na watu wengi duniani wanakupenda.
There's maybe so many people who love you in the world.
Kuna watu wengi wanaweza penda hata mahubiri yangu siku ya leo,
There are so many people who may love my preachings today.
lakini my heart is very cry.
But moyo wangu
Moyo wangu unalia sana wakati ambapo atakaporudi
is crying. So when he will come back
na apate watu ambao aliyeita kwa jina lake
and find the people he called by name,
hawayuko pamoja naye.
not ready to join him.
Biblia inasema ya kwamba I am the way and the life and the truth.
The Bible says, mimi ndimo njia.
Kama mtu angesikia hiyo na angesema amina mzuri.
If one could have heard that, he could have said amen.
Biblia inasema wazi,
The Bible says it clearly.
mimi ndimi njia ya uzima,
I am the way of life.
au wengine ni njia za kukupoteza,
Those others, they are just roads to destroy you.
hao wengine ni njia za kukupeleka kuzimu,
There are ways to take you to hell.
au wengine ni watu ambao wanakupoteza tu.
Those other people, they are people who are deceiving you.
Mwimbaji mmoja akaimba akasema,
One singer sang and said,
Baba nibebe mikononi mwako ili niwe salama,
Lord, carry me in your hand that I may be saved.
maana marafiki wakinibeba
Because friends, when they carry me,
watanitupa mahali pabaya, lakini dunia ikinibeba pia itanipeleka kaburini.
they will place me in a bad place. But when the world also carry me, it will take me to the dead.
Lakini kama nitakupokea wewe Yesu,
But when I shall receive you, Jesus,
nitakuwa salama mikononi mwako.
I will be safe in your hands.
Solomoni salamani, kwa mkono wa Yesu ndio kuna usalama.
Solomon knew that before, in the hands of God, there is safety.
Solomoni, sitaki kukugawia mali.
Solomon, I don't want to give you just wealth.
Listen to this. Daudi alikuwa na kila mali ya kumpatia Solomoni.
David had all the wealth he could give to Solomon.
Daudi alikuwa amemiliki vitu vingi Israeli.
David had inherited so many things in Israel.
Daudi kama ni magari alikuwa nayo,
If it is about the cars he had,
kama ni pesa angeenda kwa benki na pepe yote.
if it is money, he could get whatever he wants.
A good example, mfano mzuri.
A good example.
Leo hii rais wetu akiamua kuuza taifa atauza.
Today, if the president can decide to sell the world, he will sell.
Watu watapata ile variation.
You have not gotten it.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Leo hii taifa akisema nauza taifa atauza.
If the state has decided to sell it, it will sell.
Mbona ninasema hivyo? Maana hata signature iko kwa ofisi yake.
The signature is in his office.
Sheria inamtambua kama rais wa taifa.
Everybody know him as the president.
Mataifa yote yanamjua kama yeye ndiye kiongozi wa taifa.
Other nations know him as the president.
So akienda ongea na wabunge vizuri, awaambie sasa
So when he may go and talk to the MPs and tell them,
kila mtu nitampatia share yake kidogo kidogo,
everyone, I will give you your shares.
na ause taifa, na baadaye akule mahali na agawe watoto wake.
Sell the nation. Later, eat all the, give to the kids.
Hiyo hiyo ndio uwezo Solomoni alikuwa nayo.
That is the power that was in the hand of David.
Daudi alikuwa nayo hiyo uwezo, na angefanya hivyo kwa Solomoni mwanaye, ili angalau mwanaye moyo ufurahie.
Had that power. He could do that to Solomon, his son, so that his son may be happy.
Unajua, ninaona Solomoni akiwa anasononeka sana, maana anatarajia pokee mali.
You know, I see Solomon worried because he was expecting to receive wealth.
Ako hapa anatarajia pokee title za shamba.
He was there to receive the land,
Ako hapa apokee vitu vya dunia,
expecting to receive the things of the world.
halafu babaka anamdisappoint
Then the father is disappointing him.
kumwambia Solomoni, mwanangu,
Tell Solomon, my son,
hizi gari unazoziona zinapita,
these cars that you see, they are passing by.
hizi pesa zinapita,
The money that you see, they never stay.
utajiri unasema Solomoni unapita,
These things, they pass away.
hata nikugawie taji ya kupigana Solomoni itapita,
Even if I give you the crown of the battle, it will pass away.
hata nikupatie silaha za kwenda vitani Solomoni vitaisha.
Even if I give you the weapons, these things will pass away.
Nimekuja kuambia mtu jioni ya leo,
I've come to tell somebody today,
hata kama nikupatie pesa itaisha,
even though I may give you money, it will be finished.
hata kama utazunguka Nairobi mzima itaisha,
Even though you will walk within Nairobi, it will be finished.
hautapata msingi imara.
You will not go get a good foundation.
Hata kama utamiliki mali, hayo mali yote yataisha, lakini utakapompokea Yesu
Even if you get wealth, it will get finished. But when you shall receive Jesus, he will live inside you till death.
ataishi ndani yako milele mpaka kifo, na hataishia kwa kifo tu, bado mahali pale kwa kifo mtakuwa naye, na atakapokuja atakufufua kutoka kwa wafu na mtembee naye kwenda paradiso.
And he will not just remain in death. Even in the grave you will be with him. And when he shall come back, he will raise you from the dead. Walk with him to heaven.
Itakuwa ni furaha ya aina gani?
It will be a great joy that day.
Maana bi harusi anapokuja kuchukua,
Because when the groom shall come to pick,
wakati bi harusi anakuja kuchukuliwa,
when
Biblia inasema ya kwamba itakuwa miaka 7 ya raha.
the Bible says, it will be 7 years of joy.
Oh my God.
Oh Jesus.
Ombi la moyo wangu nisikose hiyo raha.
It is my prayer that I may not miss on that day.
Hao ingekuwa ombi la mtu jioni ya leo,
How I wish it could be a prayer for somebody this evening.
ile siku bwana harusi atakaporudi,
That the day the groom will come,
atakapokuja kuichukua kanisa,
when he will come to pick the church,
akupate huko mahali pale.
may he find you at the right position.
Moyo wako iweke wazi.
Open your heart.
Mungu hahitaji vitu mingi.
God does not need so many things from you.
Mungu hahitaji fedha.
God does not need money from you.
Maana nimesoma Biblia yote
Because I've studied the whole Bible.
na sijapata mahali Biblia inaniambia
I've never seen where the Bible says
ya kwamba Mungu mpatie haki,
that God give me
mpatie haki ya pesa.
money.
Ukimpatia pesa utaokoka.
That if you give him money, you will get saved.
Hiyo si Biblia yetu.
That is not the Bible we know.
Najua wengi mmeanza kujiuliza ninafikiria nini.
So many have started thinking what I'm thinking about.
Wacha nikwambie,
Let me tell you,
Biblia inasema vizuri, watu wangu wanapotea
the Bible says, my people are perishing
kwa sababu ya kukosa maarifa.
because of lack of knowledge.
Maarifa si uende shule usome.
Knowledge is not just to go to school.
Wako wengi wamesoma, wako bungeni, waachie huko wasomi.
There are so many people who are learned that are in Parliament.
Hasa hapa kwa ufalme wa Mungu hatuhitaji masomo yako mengi,
In the kingdom of God, we don't need much of your education.
hatuhitaji kizungu yako kikubwa.
We don't need much of your English.
Wewe kuja tu na hiyo kizungu yako ya mjengo,
Just come with that English,
kuja na hiyo kizungu yako ya kukata mboga,
that village English that you have.
kuja na hiyo kizungu yako tu ya kukoroga simiti.
Just come with it.
Hiyo ndio kizungu Mungu anataka, kinachotoka katika kilindi cha moyo wako.
That is the English that God needs. That comes deep inside from your heart.
Hicho ndicho Mungu anachotaka.
That is what God needs.
Mungu hataki kitu kingine.
God does not need any other thing.
Hii mwili inapotea,
The body will perish.
raha za dunia zitaisha.
The pleasures of the world will perish.
Wacha niwapatie a short story of my life.
Let me tell you about my life.
Mimi nilikuwa mtu ambaye ninafanya dhambi vibaya sana.
I was a sinner, a bad sinner.
Mimi nilikuwa nimekataliwa mpaka na wazazi.
I was rejected even by my parents.
Nilikuwa nimekataliwa na kijiji.
I was rejected by the villagers.
Kuna wakati mpaka nimewekewa taili nichomwe.
There was a time I was almost burnt
Maana ninachomwa, maana mimi nimekuwa mwizi sugu katika kijiji.
because I was stealing in the village.
Mimi nimetoroka mpaka kwa seli.
I was from the cell.
Wacha wewe unawekwa kwa seli unaongojea ufunguliwe.
Leave alone you, you are taken to that place and you wait for you to be released.
Ai! Unawekwa ndani ya seli, uko na pingu mkononi
You are taken inside the cell. You have been tied
na unapita unaenda.
and you pass and go.
Na unaenda unafungua hizo pingu.
You go, you lose the
Wakati nilifungua hizo pingu,
when I loosened the chains, and I was told,
nikaambiwa mimi kifo yangu kimetangazwa mpaka kwa raia.
now my death had been, the knows.
Wakati raia waliambiwa wakiniona wanipige nikufe.
When the people were told that when they see me, let them kill me.
Wapendwa, nimekuja kuwaambia kunaye Mungu anakaa katika kiti cha enzi.
I've come to tell you that there is a God on the throne.
Wakati wanadamu wameandika kwa kitabu huyu ni kifo,
When men have written that for this one is supposed to die,
nikiwa mahali pale nimefungua zile pingu,
when I'm there after losing the chains,
nikaanza kutembea nikiambia Mungu,
started walking and telling God,
from today I receive you as my servant.
from today, nakupokea kama mwokozi wangu.
Na nikaanza kutembea kama mwokozi wangu ameko ndani yangu.
And I started walking as my step and went to police station.
Nikaenda mpaka polisi, nikapata inspector, nikamwambia inspector, sikia, mimi nimekuja kwa kitu kimoja.
And I told the inspector, I've come for one thing.
Nimesikia mmeshatangaza nikufe,
I've heard you have declared me to die,
tayari nishampokea Yesu ndani yangu
but I've received Jesus
na niko tayari sasa kukufa.
and I'm ready to die.
Inspector akaniangalia akasema, are you normal?
Inspector told me, you are mad.
Unaniambia kuhusu Yesu nisaidie kipi?
Told God, what can I help?
Unaniambia wokovu nisaidie lipi?
How can salvation help me?
Let me shock you. Askari alikuwa nyuma ya inspector, akakoki funduki.
There was a policeman behind the inspector,
Na alipokoki funduki,
cocked the gun,
I was ready, mimi kifo kyangu kimefika.
and he was ready to die.
Lakini moyo wangu ninajaa furaha,
But in his heart there was joy,
maana kuna mtu nimeachilia maisha yangu kwa mikono yake.
because there is somebody I've given my life to.
Wapendwa, ule alipokoki funduki,
As he cocked the gun,
mama mwingine akaingilia, akazuia ile risasi.
a lady came and he said,
Na wakati alipozuia lile risasi,
and when he saved me from being done, and he told me, go home,
wakaniambia nenda nyumbani, maana kesho tunakukujia na tunakukujia uende kotini, na kuenda kotini kwako hatuoni wewe kama utarudi.
because tomorrow we are coming for you. We are coming for you to go to the court. And to going to court, we don't see if you will come back.
Nilipoenda nyumbani, nilifika nyumbani vizuri, nikapata wazazi wako,
When I went home, reaching home, I found my parents.
and my father was shocked.
Father was wondering,
Na akaniambia, wewe tena umefanya kisanga kwa wapolisi,
you have done like what again to the police?
sasa umeniletea shida juu ya shida.
You have brought another problem on top of another.
Sasa hiyo usiku mzima kwa nyumba kila mtu alikuwa anakaa na uoga,
So that day in the house, everyone was afraid.
maana wanakijiji bado ile ripoti itatolewa kwamba nimesamehewa.
Because the villagers have not known that I've been forgiven.
So bado raia Wakinipata mimi bado ni marehemu.
So when the villagers could see me, I could be dead.
So ningetembea mimi bado ni marehemu.
I could walk but dead.
Lakini wakati nilipofika mahali pale asubuhi,
But when I reached there in the morning
nikaamka, nikatoka, nikaenda,
and left and went,
nikatoka kwa barabara.
went to the road, on reaching the road,
Nilipofika kwa barabara, raia wakanizuia.
and the people, they hindered me.
One thing I told God, my God, remember,
Kumbuka,
I want to serve you.
nataka kukutumikia.
Na wakati waliniambia hivyo na wanataka kuniua,
So when they told me that, as they wanted to kill me,
wakiwa wamenikalisha chini kwa barabara,
and they put me down on the road,
wakaleta tairi wakaniwekea,
and they brought the tiles,
wakaliweka tayari kunichoma.
and they got ready to burn me.
Kwa ile harakati
At that time,
Mungu tena akatumana inspector akakuja
God sent the inspector and came and took me
na akanichukua na akaniambia, nenda, uko huru.
and go and tell me, go, you are free.
Lakini hadi kwa leo tukienda na wewe kwetu
Even now when we go to the village
na tufungue kitabu ya polisi,
and open the books of the police,
utapata nimeandikwa huyu mtu anastahili kukufa.
you will find there written that I'm supposed to be dead.
Tangu hiyo siku hadi kwa leo,
From that day till now,
Joshua anatembea nyumbani, anasalimiwa na heshima.
Joshua walks at home and is greeted.
Leo hii nikienda nyumbani, hata ule mwenye alikuwa anataka kunichoma anakuambia, pastor, usiende kabla hujakanyaga kwangu,
Today when I go home, even the one who wanted to burn me, he tells me, Pastor, come to my place before.
maana kuna yule Mungu uliyepokea mbele yake.
Because there is that God you receive.
Wapendwa, watu wanaweza kuona vile wanakuona,
People can see you the way they see you.
lakini kama utakubali huyu Yesu
But when you will receive Jesus and accept his leadership, you will go far.
na ukubali akuongoze, hautaenda mbali. Daudi, Solomoni mwanangu,
David, Solomon,
mjue Mungu wa baba yako. Achana na pesa, achana na vitu vya dunia, achana na raha za dunia.
know the God of your father. Leave money. Leave the things of this world. Leave the pleasures of the world.
Vijana, wacha niwaambie, sisi ndio vijana ambao tunafaa kuongoza taifa,
Let me tell you, young people, we are the young people who should lead the nation.
lakini hatutaongoza taifa kwa wizi,
We cannot lead the nation through stealing.
hatutaongoza kwa taifa kwa vita,
We cannot lead the nation through battles.
hatutaongoza taifa kwa kuenda maandamano, kwa kufurushwa,
We cannot lead the nation just to go to protesting.
lakini tutaongoza taifa
But we shall lead the nation
kama tumemjua Mungu ambaye aliye hai.
if we know God who is living.
Hilo taifa mnalopigania
That nation you are fighting for
litabadilishwa na Mungu.
will be transformed by God.
Msijiulize maswali, mbona rais anafanya haya?
Don't ask yourself questions, why is
Nimekuja kukuambia kuna kitu tunahitaji kujifundisha.
I've come to tell you there's something we need to learn.
Kama taifa kuna lesson tunafaa kufundishwa.
As a nation, there is a lesson we need to be taught.
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba kila jambo linalofanyika linafanyika kwa wema wa Bwana.
Because the Bible says, everything that happens, it happens for the good of the Lord.
Na kama linafanyika kwa wema wa Bwana, hata kwa taifa letu la Kenya linaloliendelea leo, tunalinenea kama Daudi alivyomwambia Solomoni,
If it happens for the good of the Lord, even for the nation of Kenya that is continuing today, we speak to it as David spoke to Solomon.
hili taifa linatamani kumjua Mungu.
This nation needs to know God.
Ni taifa ikimjua Mungu,
If it shall know God,
haya mnayoyaona hayataonekana.
even the things we see, we will not see again.
But msikuwe na wasiwasi kuhusu haya,
Let us not be worried about this, because the Bible says,
maana Biblia inatuambia ya kwamba nyakati za mwisho
end times,
ufalme na ufalme utapigana,
many kingdoms will fight.
ufalme utapigania ufalme,
Kingdoms will fight for kingdoms.
na wafalme watatamani kupigania ufalme.
And the kings will desire to fight for kingdoms.
Lakini Biblia inatuambia ya kwamba nyinyi ambao mmeokolewa, nyinyi mkisimama imara kwa sababu ya taifa, naye Mungu ataokoa taifa.
And the Bible says, for those people who have been born again, if you stand because of the nation, God will save the nation.
Mungu anatamani watu ambao wakatakaosimama
God need people will stand
na waanze kusema kwa taifa la Kenya,
and starting saying, speaking about the nation.
hili taifa tunalitapilia,
We speak for the nation.
hili taifa tunalinenea haya, hili taifa tunalinenea mazuri,
We are speaking for this nation. We speak good things in this nation.
maana yeye ni mwaminifu, ataliokoa taifa.
Because God is faithful. He will save it.
Father, in the name of Jesus Christ, I thank you because of your word, and I worship you and I honor you.
Oh, Jesus.
Asante kwa neema yako Dadi. Wacha neno lako likaokoa wengi na likawaponya wengi, na ni katika jina la Yesu Kristo mama na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen.